بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، risala yetu leo tutasoma as-salah. Tutaanza kusoma as-salah katika risala hii ambayo ni risalatun fil wudhu'i wal ghusl was salah li Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Qala al-Imam Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala: as-salatu ibadatun ذات أقوال وأفعال، أولها التكبير وآخرها التسليم. Anasema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Allah mrehemu, as-sala swala ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin, ni ibada yenye kauli na matendo. Ibadatun dhatu aqwalin wa af'alin, ni ibada ya maneno na matendo. Awwaluha takbiru, mwanzo wake ni takbir, kusema Allahu akbar ndio mwanzo wa swala. Wa akhiruha taslimu, na mwisho wake ni kutoa salamu. Mwisho wa swala ni kutoa salamu. Ukishatoa salamu basi ndio mwisho wa swala. Wa idha arada as-sala fa innahu yajibu alayhi, na mtu atakapokuwa amekusudia swala, ametaka kuswali, basi hakika ilivyo inapasa juu yake an yatawaddaa, kwanza kabisa atawadhi, kama tulivyoona tumesoma huko nyuma darasa lililopita alwudhu. In kana alayhi hadathun asghar, itampasa udhu juu yake ikiwa juu yake ana hadathi ndogo, kwa maana hana udhu. Sema ana hadathi ndogo kwa maana hana udhu, yani mtu kama hana udhu husemwa huyu ana hadathi ndogo. Kama hauna udhu basi wewe una hadathi ndogo. Kwa hiyo an yatawaddaa, inampasa juu yake kwanza achukue udhu, atawadhe. In kana alayhi hadathun asgharu, ikiwa juu yake ana hadathi ndogo tatawadha. Au yaghtasila, au ataoga, au itampasa juu yake kuoga. In kana alayhi hadathun akbaru, ikiwa juu yake ana hadathi kubwa, kama tulivyoainisha kunyuma, hadathi kubwa ni ile ambayo inampasa mtu kuoga ili aondoe hadathi hiyo. Hii inaitwa hadathun akbar, hadathi kubwa. Au yatayammama, au itampasa juu yake kutayammam. In lam yajid almaa, ikiwa hakupata maji. In lam yajid almaa, ikiwa hakuyapata maji. Au tadharrara biistimalihi, au akadhurika kwa kuyatumia hayo maji. Au tadharrara biistimalihi, au akadhurika kwa kuyatumia hayo maji. Maana akitumia maji atapata madhara, itampasa juu yake ni kutayammam. Lakini pia wayunadhifa badanahu wa thawbahu wa makana salatihi minan najasa, Na pia itampasa juu yake kusafisha mwahala mutatu, kusafisha mwahala mutatu. Atahakikisha kwamba ziko katika hali ya nadhifu sehemu tatu hizo, badanahu, kiwiliwili chake, wa thaubahu, na nguo zake, wa makana salatihi, na pale pa swala yake, pale anapokusudia kuswali, pale pahala anapotaka kuiswali swala yake, ataweka nadhifu, atasafisha mwahala humu minan najasati, minan najasa, kutokamana na najis. Kwa maana sehemu tatu hizi, ili uweze kusimama na kuswali, hakikisha sehemu tatu hizi zinakuwa ziko nadhifu, ziko safi. Kiwiliwili chako kiwe safi, kwa maana kiwe nadhifu, kiwe tahara min alhadathi alasghari walakbar, kutokamana hadathi kubwa na hadathi ndogo, na kadhalika minan najis, kukisafisha kiwiliwili chako pia kutokamana na najis, kisiwe na najis kiwiliwili chako. Lakini pia nguo zako vile vile zinatakiwa ziwe safi, zisiwe zimeguswa na najis, zisiwe zimeguswa na najis. Lakini pahala ambapo wanakusudia kuswali kadhalik, hakikisha pako katika hali ya nadhifu, ni pasafi, hapana najis. Nini najis? Tukitamka neno najis, kwa ufupi ni vile vitu ambavyo endapo vitamgusa mtu vitu hivyo katika sehemu tatu hizi, basi zinakuwa zimechafuka. Ili ziwe safi, basi inatakiwa ziondoshwe hizo najis, iondoshwe najis kwa maji yaliyokuwa safi yenye uwezo wa kuondosha najisi hiyo, kama kinyesi, haja kubwa ni najis, au haja ndogo, matapishi, usaha, minal fudalati aljismi, katika miongoni mwa mabaki ya mwili, uchafu ambao unaopatikana katika mwili, hizo zote ni katika najis. Na vinyesi kadhalika vya wanyama ambao la yu'kalu lahamuha, nyama zao si halali kuliwa, najisun. Lakini na kadhalika zile najisi nyepesi ambazo zinatokana na wanyama ambao ni halali, pia inahitaji kuondoshwa. Lakini kadhalika mughallab, zile zilizokuwa najis, zilizokuwa nzito kama mbwa na nguruwe na venye kuzalikana na vitu hivyo, venye kuzalikana na mbwa na nguruwe. Kwanza venye kutokana na mbwa na nguruwe au venye kuzalikana na mmoja wao. Kwa maana kile kinachotokana na nguruwe na mbwa ni vitu ambavyo ni najis, lakini kadhalika kinachozalikana kutokamana na wanyama hao, mfano wakampanda mnyama mwingine, najis. Kwa hiyo ili mtu aweze kusimama na kuswali, inatakiwa mwahala mutatu humu muwe safi kutokamana na najis, kutokamana na najis. Kaifiyatu sala, namna ya sala. Na tunaposema kaifiyatu sala bimaana kaifiyatu salatu nabii sallallahu salati nabii sallallahu alaihi wasallam, namna ya swala ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifa salla an-nabii sallallahu alaihi wasallam, namna gani aliswali mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo swala ambayo wewe unatakiwa uswali, sio kwa mujibu wa kukopi kopi namna unavyoona watu wanaswali. Swali kwa mujibu Walivyofunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio swala yako itakuwa hakika. Kwa nini tunasema hivyo? Hupatikana baadhi ya mambo ambayo ukiyapekua katika namna ya swala ya Mtume uyakuti. Tumekuta wazee wakiwa wanasema, au baadhi ya watu mpaka sasa wanasema, idha qala al-imamu ghairi al-maghdubi alayhim wala ad-dallin, wanasema rabbi ghfirli wa liwalidayya. Min aina hadha? Wapi asili ya hii? Ipo? Mbona sasa katika mafunzo ya Mtume sallallahu alayhi wasallam hatuyakuti maneno haya? Maneno mazuri ni maneno mazuri, lakini mbona hapa sio pahala pake? Kwa sababu Mtume hakuyatamka haya, bali jaa alhadithu an an-nabii sallallahu alayhi wasallam, madha qala? Idha qala al-imamu ghayri al-maghdubi alayhim wala ad-dallin faqulu amin. Kaishia hapo Mtume sallallahu alayhi wasallam, semeni amin. Na wala hakuna maneno mengine ambayo yameingia hapo katika kauli hii. Tena akaweka na fadhila juu yake, itakapoafikiana taaminu ya huyu mswaliji na taaminu ya malaika, itakuwa ni sababu ya kusamehewa madhambi yake. Hakadha allama an-nabii sallallahu alaihi wasallam, allama. Hivi ndivyo alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo tunaposema kaifiyatu sala, namna ya sala, kwa maana ni swala aliyoifunza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusimama katika mimbari yake akaswali salatu dhuhuri, akaswali salatu al-asri, akaswali salatu al-maghribi, akaswali salatu al-isha na akaswali salatu as-subhi. Akawauliza masahaba, mmeniona ninavyoswali? Wakasema naam. Akawaambia, sallu kama raaitumuni usalli, swalini sasa swala zenu kama mlivyoniona mimi ninaswali. Kwa hiyo aslu sala wifqan bi fi'li nabii sallallahu alaihi wasallam, asili ya swala ni kuwafikiana na swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaifiyatu sala, namna ya kuswali. Anasema Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, an yastaqbila al-qibla. Kwanza kabisa mtu anatakiwa aelekee qibla, ni wajibu kufanya hivyo. Bijamii badanihi, kwa kiwiliwili chake chote, aelekee qibla kwa kiwiliwili chake chote, kwa maana viungo vyake vyote vielekee qibla. Hupatikana baadhi ya watu miguu yao wakisimama wanaweka hivi, wanaweka V, sio? Wanaweka hivi mtu, bali usawa miguu yako inyooke sawa sawa hivi, yaani miguu yako alqadam, nyayo zako zielekee kadhalika kibla, ielekee upande wa kibla, kwa maana mwili wako wote uwe sawasawa wenye kuelekea alqiblatul musharrafa. An yastaqbila alqibla bijamii badanihi, aelekee qibla kwa kiwiliwili chake chote, biduni inhirafi, pasi na kupondoka, wala iltifati, na wala asigeuke, wala iltifat, na pasi na kugeuka. Kwa maana mtu kuanzia mwanzo wa swala yake mpaka anamaliza swala yake anatakiwa aelekee qibla, anatakiwa aelekee qibla bila kukaa pembeni kidogo na bila kugeuka geuka, bila kugeuka kiwiliwili chake, kwa maana akigeuka kama ilivyokuja ni kwamba al-iltifat min makruhati salah, kugeuka katika swala ni katika mambo ya karaha. Ima ukigeuka moja kwa moja kiwiliwili chako chote kageukia kusikokuwa kibla, fasalatuka batil, sababu ni haramun an dhalik, ni haramu kufanya hivyo na swala yako hapo inakuwa imeharibika ukigeuka. Lakini ni pasi na dharura, eh? Sasa una swali sasa uko huko polini huko, unafanyaje? Swali umeelekea kibla tamamu, au kamsikia bwana mkubwa huyo mfalme wa poli huko anasema huko, unafanyaje? Utaendelea kuswali sio? Usiache kuswali, ile ondoka pale, ingia kama ni ndani basi au sehemu ya istara, nenda huko ndani huko, afu endelea na sala yako. Si umegeuka? Dharura.
Salatu dhawatul khawf, swala ya wenye hofu. Utafanya hivyo, tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ad-daruri tubihu al-mahdhurat, jambo la dharura linahalalisha jambo lililokatazwa. Kugeuka kibla, kuelekea kibla ni jambo ambalo ni wajibu fi sala, lakini unawezekana huu wajibu ikapatikana dharura ukapindishwa kidogo. Umeelewana vizuri hapo jamani? Kwa sababu miongoni mwa sababu zilizotajwa kisheria, kama salatul khawf walizokuwa wakiswali masahaba wakiwa vitani. Mara nyingine inahitajika kule walikuwa kwa kundi la maadui kuna wanaangalia huko sasa, baada ya kibla wanaangalia kwenye kundi la maadui kwa sababu ya dharura hiyo, sio? Na wakati mwingine kuswali rijalan wakiwa wanatembea, mtu anatembea na lakini huku anaswali Allahu akbar, sami Allahu alhamd, Allahu akbar, ana yumiu au sivyo, anaashiria tu Allahu akbar. Sasa katika hali ya namna hii, yani inakuwaje mtu yani mfano alafu anaacha kuswali? Yani inakuwaje yani mtu mpaka ikawa swala yeye asiswali alafu anabaki kuwa Muislamu? Kama swala ikiwa imebidishwa katika hali namna hii inakuwaje? Yani picha inakuwaje hapo ukiangalia kwamba swala ni jambo lenye uzito sana, bimanzilati ras ala al-insan, ya nafasi ya kichwa kwa mwili wa mwanadamu. Kama hakuna kichwa basi hakuna uhai. Kwa hiyo kuelekea kibla, thumma yanwi salata allati yuridu an yusalliha, kisha atakusudia swala. Thumma yanwi salata, kisha atakusudia. An-niyya bimaana alqasdu wa mahalluha fil qalbi, na nia maana yake ni makusudio na pahala pake ni moyoni, kama tulivyoona kule mwanzo, an-nabii sallallahu alayhi wasallam lam yuntiqu binniya, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakupata kutamka nia fi ayi naw'in min al-ibadat, katika aina yote ya ibada. Salli faradha salati maghribi. Sasa wapi asili yake? Hatupate katika Qur'ani wala kwenye Sunna. Mafunzo Mtume sallallahu alayhi wasallam hayatuelezi hivi. Kwa unatia fujo watu msikitini kwanza, afu umechelewa. Umechelewa unataka uwai sasa, mna imamu huko akusikie, sio? Salli faradha salati maghrib. Allahu akbar. Sheikh, unatia zogo bwana msikitini, unatia fujo. Unatia fujo, unawashawishi watu wakugeukie wewe. Tena wakati mwingine unaweza ukawaharibia watu swala zao. Wewe ukifika unaenda katika safu Allahu akbar, mtu mwingine naye kainuka. Maana imamu si ndio mko kwenye rukuu. Sasa Allahu akbar, mtu anajua labda imamu kule kasema na swala zetu za kupanga nyanya hizi. Una swali hapa lakini akili yako iko wapi? Inafikiria kesho nitaanzaje? Na haribu swala za watu, kwa hiyo haifai jamani. Thumma yanwi salata allati yuridu an yusalliha biqalbihi, kisha atakusudia swala ambayo anakusudia kuiswali kwa moyo wake, biqalbihi, kwa moyo wake, biduni nutqin binniya, pasi na kutamka nia. Ni hizo usalli faradha hizo, nawaitu nawaitu. Thumma yukabbira takbirat al-ihram, kisha atatoa takbirat al-ihram, atakabbir takbirat al-ihram, Allahu akbar. Hiyo ni takbirat al-ihram, Allahu akbar. Kwa hiyo thumma yukabbiru takbirat al-ihram, kisha atatoa takbirat al-ihram, fayaqulu Allahu akbar, atasema Allahu akbar, wa yarfa yadaihi ila hadwi mankibaihi inda at-takbiri, na atanyanyua mikono yake ila hadhwa mankibaihi, mpaka usawa wa mabega yake mawili. Tumeelewana vizuri hapo jamaa? Mpaka usawa wa mabega yake mawili ni hapa, au kama jaa fil hadithi au ala atrafi al-udhunayn, au sivyo? Usawa huu wa masikio mawili sawa na mabega mawili ni hapa, au ukainua usawa na ncha za masikio. Jamani, sio hivi jamaa. Yaani mtu mwingine anafanya Allahu akbar, yaani kwamba anaona kama akizidisha kama ndio anapatia zaidi, au sivyo?
Hapana, wewe fika pale pale tu. Yaani wewe ishia vurugu zako zote utakazozifanya, ishia pale pale alipofundisha Mtume, usizidi. Utaharibu, utaharibu, wallahi utaharibu. Hadwa hatta yuhadhia bimankibai. Aya, mabega, usipate taabu. Allahu akbar, au sivyo? Weka mikono yako, utaweka kisha unainua mikono yako kisha unaweka. Kwa hiyo thumma yukabbiru takbira al-ihram fayaqulu Allahu akbar wa yarfa'a yadayhi ila hadhi mankibaihi inda at-takbir, wakati wa takbir. Nasema inda takbir, sawa? Wakati ule wa takbir na nini? Allahu akbar. Pamoja na kuwa warada ani nabii sallallahu alayhi wasallam fi thalathati khatawat, imethibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika moja ya hali tatu, eh? Zote zimethibiti. Kwa maana ukachukua kauli hii aliyosema Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Allahu akbar, ukafunga mikono yako, au ukafanya Allahu akbar, umeelewana hapo? Au ukafanya Allahu akbar alafu ndio, yote ni sawa sawa. Umeelewana vizuri? Hizi zote ni saikh zenye kukubalika, ma fi ishkal fi. Kwa hiyo wayarfa yadaihi ila hadhi mankibai, mpaka usawa mabega mawili, inda takbir, wakati ule kutoa takbir. Thumma yadha kaffa yadaihi alyumna ala dhahri kaffi yadihi alyusra, kisha ataweka, thumma yadha kaffa yadihi alyumna, kiganja cha mkono wake wa kulia, ala juu, ala dhahri, juu ya mgongo, kafi yadihi alyusra, wa mkono wake wa kushoto. Umeelewana vizuri eh? Hapo yani huu mkono wa kulia unakaa juu ya mgongo wa mkono wa kushoto hapa. Haya, hapa anasema fawqa sadrihi, juu ya kifua chake, ala hasab al-ikhtilaf allati warada ani nabii sallallahu alaihi wasallam. Umefahamiana vizuri eh? Hapa ni pahala ambapo ni ikhtilaf, lakini ikhtilaf zote zilizokuja ni saigh, yani watu wasionyeshane vidole kwa sababu ya ikhtilafu hizi, ili mradi ilivyothibiti mkono wa kulia uwe juu ya mkono wa shoto. Ukiweka ala satri sawa. Manake ukija kama mfano Sheikh Abdul Salam nani alikuwa anazungumza ya kwamba almurad bisadri tahta sadri, zungumza hivyo ni ikhtilafu za kifiqhi katika ahlul ilm, watu wa fiqhi wanazungumza hivyo. Kwa hiyo wewe ukiweka hapa, haya, katika kifua hapa chini kifua, ukiweka katika chini ya kifua hapa sawa, ukiweka ala asurra, haya, ili mradi hakuna mushaha katika hili. Umeelewana vizuri? Ili mradi mkono wa kulia ukae juu ya mkono wa shoto. Nimeona katika Kitabu kimoja miongoni mwa vitabu, wapo ahlul ilm waliozungumza ya kwamba ile kauli ya Wa'il ibn Hujr, sallaitu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam fa wada'a yadahu al-yumna ala yadihi al-yusra ala sadri, wakasema hii ala sadri haipo. Wapo walizungumza masala kama hayo, lakini kwa yote kwa jumla, wewe weke unapoona, kwa sababu kote kuna wanaume hapo mbele hapo wamekaa, ahlul ilm wako hapo mbele yako, kila msimamo watakaoshika wapo hapo ahlul ilm ambao wameshika msimamo huu. Kwa hiyo hakuna kugombana katika hilo, weka mikono unapoona. Naelewana vizuri hapo eh? Haya, thumma yaftatiha fayaqul, kisha atafungua sala yake na atasema maneno yafuatayo. Kisha atafungua swala yake na atasema maneno yafuatayo. Kwa maana hapa sasa ndio anaanza kufungua swala kaulia, yani anaanza kufungua swala Kwa maneno sasa anaanza kusoma sasa. Atasoma dua ifuatayo, yani hii dhikri ifuatayo. Atasema Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya kama ba'adta baina al-mashriq wal maghrib. Allahumma naqqini min khataayaya kama yunqqa thawb al-abyad min ad-danas. Allahumma ighsilni min khataayaya bil ma'i wal-thalj wal-barad. Anaweza akaleta dua hizo. Dua hiyo ziko nyingi hizi nyiradi ambazo zimethibiti ani Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymeen, Muhammad Nasiruddin Al-Albani katika sifatu salati ala nabii amezieta zaidi ya 10 na zipo alizokuwa akizisoma wakati katika swala za faradhi, nazo akizibadilisha, wakati mwingine anasoma hii, wakati mwingine anasoma hii, wakati mwingine atanawwu ni jambo lililokuwa muhimu, ni zuri. Atanawwu, wakati mwingine unasoma hii, wakati mwingine unasoma hii, wakati mwingine unasoma hii, na zipo zilizothibiti katika salati al-layl alikuwa akizisoma huko akipendelea kuzisoma hizo, Allahumma rabba Jibraila wa Mikail mpaka mwisho. Ziko dua nyingi nyingi ambazo warada zimethibiti kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hapa ameileta hapo hiyo kwanza, Allahumma ba'id baini wa baina khataayaya, Mola wangu haki weka mbali, kwa maana epusha baina yangu na baina ya makosa yangu. Kama ba'adta baina al-mashriq wal-maghrib, kama ulivyoiweka mbali baina ya mashariki na magharibi. Hakika kila mmoja iko mbali, mashariki iko mbali na magharibi iko mbali, au sivyo? Kwa hiyo niepushe mimi na makosa yangu, maana yake nisamehe. Allahumma naqini min khataayaya, Mola wangu wa haki nitakase mimi kutokana na makosa yangu. Kama yunaqa thawbul abyad min ad-danas, kama inavyotakata nguo nyeupe kutokamana na uchafu wa danas. Allahumma ighsilni min khataayaya, Mola wangu wa haki nioshe mimi kutokamana na makosa yangu. Bil ma'i huko mzamani kwa nyuma nimesemaje? Allahumma hapo kwanza kama yunaqa thawbul abyad min ad-danas, sawa. Allahumma ighsilni min khataayaya, Mola wangu wa haki nioshe mimi kutokana na makosa yangu. Bil ma'i wathalji wal barad, kwa maji na thalji, barafu, sawa. Wal barad, yasema wal barad na umande. Al barad ni umande, ni maji yaliyokuwa safi. Mnafahamu umande? Kikusanya kama mfano katika miji yenye baridi au kipindi cha baridi, hata mumu wetu, ukichukua sinia ukaweka hapo uwanjani au chombo ukaweka uwanjani mpaka asubuhi unakuta maji, ile ni baridi. Umeelewana vizuri? Kwa hiyo yale maji yaliyokuwa safi, yale ni maji yaliyokuwa safi. Au wakati mwingine kipindi cha baridi, ukiamka asubuhi ukiangalia kwenye tunaita nini, michuruzi, sio? Kwenye bati, kwenye kingo za bati utakuta maji mle, si ndio? Ile ni baradi, ile ni umande ule, asli ni baradi. Au yaqul, au anaweza kusema subhanaka allahumma wa bihamdika wa tabaraka ismuka wa ta'ala jadduka wa la ilaha ghayruka, au kaleta dua hiyo. Ni dhikri maarufu katika kitabu chetu Sala Ikhtisal, ambayo ni kitabu cha swala, taalim fiqh al-ibada lilmubtadiina. Mkiangalia kule mtakuta hii vile tumeweka hapo kwa ufupi, kwa sababu kile kimeandika kwa ufupi sana. Au unaweza kuleta dua hiyo, subhanaka allahumma wa bihamdika, umetakasika Mola wangu wa haki, na utakasifu ni wako, sifa zote ni zako. Watabaraka smuka, na limetukuka jina lako. Wa ta'ala jadduka, na umekuwa juu utukufu wako. Wala ilaha ghairuka, na hakuna muabudiwa kinyume nawe, kinyume chako. Thumma yata'awadhu fayaqulu a'udhu billahi minash shaitani rajim, kisha ataleta al-isti'adha, atasema a'udhu billahi minash shaitani rajim. Thumma yubasmil wa yaqulu al-fatiha, kisha thumma yubasmil, kisha atasema bismillah, wa yaqra'u al-Fatiha, na atasoma surati al-Fatiha. Tutasimama hapo insha Allah leo, alafu tutakuja kuanza kesho surati al-Fatiha na kuendelea. Barakallahu fikum, wallahu a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.